Wacha tupige mziki yani tusikie. Unajua kuna watu wana mazoea mpaka kanisani yani. Wacha tujaribu tuone baba mambo yanasemaje hapo yani. Na ni Mose kwenye biti baba. Tunaruka na mistari jamani. Ehe. Malakisi ndio mitaa, nyumbani ni Sango. Kuna watu wengi wanasema umeokoka, kanisani shida, huduma ni shida. Kisha wanasema wanamuheshimu Mungu. Tunakubali, tunakataa, tunakubali, tutakataa. Kuna watu wengi wanasema umeokoka, na watoto nyumbani wengine wanaugua, na kisha wanasema wanasingizia dawa. Tunakubali, tunakataa, tunakubali, tunakataa. Na pia kuna wengi wanasema umeokoka, wengine wazee kanisa na mwingine mama kanisa. Mambo anayofanya ni ya kuudhi jamani, na inasikitisha hata Mungu juu mbinguni. Tunakubali, tunakataa, tunakubali, tunakataa. Na hapa Malakisi wengi twajigamba kwamba tunajua Mungu na Jumapili hatupatikani kanisani, hatuendi huduma hakuna, na kisha mwajigamba eti munapenda Mungu. Wengine wanavuka mipaka za wenzao, na wengi wanaua hata ndugu zao kwa sababu tu mashamba ndo wanatamani. Tunakubali, tunakataa, tunakubali, tunakataa. Na wengi kanisani kweli wanaudhi Mungu na mambo anayofanya tena hata si ya maana. Tunakubali, tunakataa, tunakubali, tunakataa. Ehe. Yafadhali hata Mungu tu mwenyewe ashike makanisa na hata maaskofu wasiwe wanafanya tena mambo za ajabu, kwa maana watu wengi wanapaka jina la Mungu matope, matusi na kujigamba kutafuta pesa kwa Injili. Mi nakataa. Tunakataa. Ehe. Si vyema hata tu kidogo we. Yeah. Na hii ukurasa fupi ninatunga sabu yenyu viongozi mwaingia kanisani Jumapili na kwenda kutoa siasa kanisani. Naomba kwa dhamani ya Mungu muwache hayo, na mkipenda Mungu muwachane kabisa. Jumapili ni siku ya ibada. Jumapili ni siku ya Injili. Ehe. Na imetosha hiyo.